Campaign ya watoto kwa watoto.
Mm. Aha.
Watoto wametengeneza messages.
Mhm.
Kwa hiyo utakuta wao ndio wanaenda zinakuwa recorded audio messages.
Yes. Mm.
Then zinaenda zinachezewa wengine.
I remember.
Wanaelezwa.
Tuko na zingine hapa tutazicheza.
Tuko na zingine, tumepeleka hata katika house media ndio waweze kuchezea watoto wengine.
Mm. Yeah.
Na hizo tunataka ndio kila mtoto aweze kufikiwa.
Yeah.
Lakini usisahau kuna wale hawasikii.
Mm. Mhm.
Najua watu wengine wataniuliza, na wale hawasikii watafanya nini?
Mm. Exactly.
Tutakuja na mpango mwingine wa kuhakikisha ya kwamba tumetumia kila mbinu ya kuhakikisha kila mtoto ameweza fikiwa na hizi messages.
Mm. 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 Yeah.
Hiyo ni moja.
Mm.
Na hizi messages tumetumia the national guidance ya messages on COVID.
Mhm.
Kwa vile unajua shirika kuu la afya WHO iko na guidelines.
Yeah. Mm. Yeah.
Na lazima usiongee maneno yako, ulenge yale wamesema.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo nataka kuambia mtoto ambaye ni wetu, tunaendelea kushughulika, na ndio leo kuna ile crew ya messages iko Jomvu.
Yeah. Mm. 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 Mhm. Yeah.
Leo inatembea huko.
Aha. Iko Jomvu.
Jana ilikuwa Nyali, kesho takuwa Likoni.
Aha. Yeah.
Watoto wanaelezewa na watoto wengine jinsi wanatakana wafanye.
Aha.
Hilo ni moja.
Yes.
Basi tukija hii ingine ya bundles, ambayo si wao peke yao, wengine hawana hata hizi simu, inaambiwa utatumiwa, wengine nasikia wanasoma kupitia mtandao wa Zoom, lakini wengine hawana hizo gadgets.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Yeah. Ni kweli.
Ni changamoto.
Mm.
Na naomba ile idara ya elimu iweze kuangalia ni jinsi gani kusiwe mtoto mmoja atajikuta amekuwa discriminated.
Mm. Mm. Mm.
Anakuta huyu alisoma hii hesabu na mimi sikusoma.
Mm.
Kwa hiyo naomba, na hiyo ni kitu inaangaliwa.
Yeah.
Nataka kushukuru Wizara ya Elimu kwa sababu ilisema ya kwamba itakuwa na kitengo ambayo itaangalia masuala ya elimu.
Rekodi naleta muhtasari.
Na hilo nadhani kwangu naona waziri ama the secretary, the cabinet secretary wa elimu hapo alifanya vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Washikadau wote waweze kueleza ni jinsi gani.
Mm.
Ndio shule ikienda isiassume watoto wote walisoma the same.
Mm. It's true.
Ielewe kuna ile kazi ingefanywa shule.
Mm. Mm.
Isiende ione huyo alisoma kwa vile wengine walisoma.
Mm. Mm.
Ingawa najua kuna shule ziko mbele na zingine ziko nyuma.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kuna wengine walianza mapema wakafanya mambo mengi, na hilo ni jambo ambalo naomba liweze kuangaliliwa.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kuhakikishia huyu mtoto ambaye ni wa hapa Mombasa, hayo mambo tutaweza kuangalia na kujua ni jinsi gani tutaweza kuengage Wizara ya Elimu ndio isiwe kuna mmoja ataumia kwa sababu ya hayo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini waendelee na kutia bidii, waendelee na kusaidiana na kusaidiwa na wazazi, na wasifanye mambo ambayo itawaleta katika shida zingine.
Mhm. Yeah.
Na wakitumia hiyo mitandao, na waomba wasiende katika sites ambazo si zuri katika maisha yao.
Mm. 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 Mm.
Nayo hiyo nataka niwaombe wawe wanajua hayo.
Wow, basi msikilizaji, mambo ni kama hivyo. Niko na namba kadhaa hapa, nikirudi nitakuwa napigia watoto wengine ili nao tukaweze kusikia changamoto ambazo wanapitia. Huenda ikawa sio hizo tu ambazo ameweza kuzitaja Elvis pale, ambayo pengine ni watoto wengine kutokujua ni nini kinaendelea ama kutokutaka kujua. Maanake kuna wengine wanajua lakini wanajifanya kwamba hawataki kujua nini inaendelea. Unawapata kwamba wapo wanacheza tu kama kawaida, wapo wanatoka wanakwenda wanakutana na wenzao kama kawaida, wakati serikali inatuambia kwamba lazima tukaweze kuobserve ile social distance, lakini kunapata wengine kwamba ni watoto wanajua na wameambiwa kwamba sasa kuna kuobserve social distancing. Ukiwa unaenda mahali ambapo kuna mkusanyiko wa watu, na make sure kwamba umevaa kitamvua chako, lakini kuna wale ambao wanajifanya kwamba hawataki kujua. Yapo ama zipo changamoto zingine ambazo bila shaka tukirudi.